Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia ya kwamba wajiandae. Sema wajiandae. Bwana asifiwe. Kukawa na sherehe kubwa ambayo ilifanyika katika ile boma. Samueli amefika na wana wa Yese wamejiandaa, wametakaswa. Sema kutakaswa. Bwana asifiwe. Lakini wao walitakaswa na Samueli, hawakutakaswa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakatakaswa wakiwa wote saba, wakasimama mbele ya Samueli wakisema sasa ufalme umefika katika nyumba yetu. Naona Yese akifurahia. Bwana asifiwe. Sababu kuna mmoja ambaye atapatikana atatiwa mafuta ndio awe mfalme. Bwana asifiwe. Wana wa Yese, sijui kama unaona ile tabasamu ambayo ilikuwa katika ile boma. Bwana asifiwe. Nataka wana wa Yese wakuja hapa saba, wale wako na nguvu hapa tu. Bwana asifiwe. Watu saba wenye wako na nguvu wasimame hapa. Wana wa Yese. Nimeona watatu
Bado wanne.
hawajafika. Bwana asifiwe. Naona wanne. Bado tunaendelea. Tumefika wangapi? Bwana asifiwe. Naona Samueli. Samueli ako wapi? Samueli. Benta, hebu niletee hiyo nini yangu hapo. Hiyo mafuta yangu hapo. Bwana asifiwe. Leo mtaniruhusu tutahubiri hivyo. Bwana asifiwe. Sababu naona wana wa Yese hapa wamefurahi. Yese ako wapi? Baba yetu ako wapi? Ndio huyu baba yetu hapa. Baba Yese ako hapa. Huyo baba yetu ndio anahitaji. Si unaona huyo kweli ni Yesu? Si unaona Yese ako hapa? Hata Yese akipatiwa kiketi akae hapa, kwani ni vibaya? Si amezeeka? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Si unaona baba yetu amefurahi. Amezaa wanaume hapa walio na nguvu, wanaume saba. Na ninaona ya kwamba Samueli amefika. Na kwa kuona kwake Samueli anaonaje? Bwana asifiwe. Kwa macho ya watu kuna vile macho huona, kama vile Biblia inatuambia ya kwamba macho ya watu vile inaona sio kama vile Mungu wetu anaona. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu hutazama rohoni, moyoni. Mungu ndiye anatazama huko. Bwana asifiwe. Lakini kwa mtazamo wako sawa. Hey, kama huyu mwenye anaitwa aje? Eliabu. Eliabu. Nani angesema hayuko sawa? Eliabu ako aje? Hata Samueli akimuona Eliabu ako aje? Bwana asifiwe. Kwa macho ya watu Ndio yeye ndiye naitwaje? Sio kitinda mimba, yeye ndiye ametangulia. Bwana asifiwe. Anaona huyu ametosha. Samueli akamkaribia akasema, sasa hapa ni sawa, nitambariki, nitamtia mafuta, sababu Mungu amemteua kwenye siku ya leo na ili awe baraka. Bwana asifiwe. Samueli, siwe umtilie mafuta Samueli, usichanganyikiwe Samueli. Mungu amekuambia enda umtie mafuta kwa sababu umewatakasa wote, enda kwa wao, na baba yetu amesema huyu ndiye wa kwanza. Amepeana huyu wa kwanza. Amempeana ndio mtakaze. Enda hapo kwa baba amekupeana. Bwana asifiwe. Samueli mtie mafuta. Mafuta inatoka ama haitoki? Haiwezi katoka, kwa maana Mungu hajamchagua. Hata kama ni mnene, hata kama ako na sura, hata kama anapendeza, lakini Mungu hajamchagua. Bwana asifiwe. Mungu hana, sijasema uketi wewe, hawakuketi, hawakuketi. Bwana asifiwe. Wewe umekataliwa, hauwezi ukafaulu. Ni nguvu tu uko naye, lakini ndani hakuna kitu. Hata kama Samueli umewatakasa, Mungu hajawatakasa. Bwana asifiwe. Akaenda kwa Abinadabu, akasema sasa huyo ndiye, huyo ndiye. Hata kama wa kwanza alikataliwa, huyo wa pili lazima tumtilie mafuta. Oh. Sasa nyinyi mlikuwa mnafanya nini? Si mumetakasa? Mbona hamjatakasa? Bwana asifiwe. Akaona hapana, kuna mwingine ako hapa ambaye anaitwa Shamu. Shamu naye akakuja akisema, sasa ndiyo mimi ambaye naweza yote. Mimi naweza yote. Oh, imekata. Biblia imesema ya kwamba Samueli akapita kwa wao wote. Enda kwa wale wote, anajaribu kwa wale wote. Wale wote anajaribu, mafuta inakataa, inakataa, haiwezekani, haiwezekani, wala haitawezekana, kwa maana sio Mungu amewateua. Oi, hata kama ni wewe na ni Mungu amekutuma, si lazima ungekuwa na swali. Watoto saba, hakuna mwenye anaweza kutiliwa mafuta. Samueli akamuuliza, watoto wako ni wao tu? Kuna mwingine ambaye amesalia? Akasema ya kwamba kuna mmoja, lakini amesahaulika. Sema kusahaulika. Kunaye mwingine, lakini najua ya kwamba baba yao amesema watoto ni saba.
Nani sasa?
Hata ukipata wao saba, unaweza dhani kuna mtoto mwingine. Si wao saba wametosha? Si wao ndio wanaonekana? Lakini kuna mwingine ambaye alisahaulika. Bwana asifiwe. Hata kama waliambiwa wajitakase, yeye hakuambiwa, yeye hakupata ile ripoti. Bwana.
Lakini kuna mmoja, Biblia inasema ya kwamba hamutatafuta, ni mimi natafuta. Bwana asifiwe. Hamutaenda mbele yangu, ni mimi naenda. Bwana asifiwe. Akasema ya kwamba watoto wako wote ni wao. Samueli lazima angejiuliza, na kwani Mungu amenidanganya? Kuna mwingine ambaye amesahaulika malishoni, kuna mwingine alionekana hafai.
Amen.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba jambo ambalo walifanya, wakasema endeni mkamulete, tuma watu waende wakamuleta.
Eh. Eh.
Lakini sababu walikuwa wanaona hata huyu akikuja, kama wenye nguvu hawakufaulu, hata huyo hawezi. Biblia inasema, imetuambia ya kwamba waliambiwa ya kwamba mtume watu, lakini Yesu alituma mtu mmoja. Alfred, hebu enda ukatafute kama utapata Daudi. Hebu enda huko utafute, enda huko, enda huko, uende utafute Daudi uniletee hapa.
Hapo nje.
Biblia imesema ya kwamba Samueli akasema hatutaketi mpaka Daudi akuje, hata kama alisahaulika, hatutaketi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona Daudi anakuja. Hatutaketi mpaka Daudi afike. Hatutaketi. Oh, haleluya. Waliosahaulika, leo ni siku yako. Waliosahaulika. Bwana asifiwe. Naona hawangeambia Daudi kuna kitu inaendelea. Daudi alienda yeye kawaida. Daudi hakuhusishwa katika yale maneno. Hey, wenye nguvu walimuacha, lakini hata sasa hawaamini. Hey, kama yule mkubwa ilikataa, sasa huyu anakaa sura gani kweli? Sasa huyu. Lakini tumesoma Biblia ya kwamba Mungu hatazami uso. Mungu haangaliangi vile tunaangalia. Sisi tunaona haiwezekani. Sisi tunaona ni ngumu kwetu. Sisi tunaona wengine hawana faida, wengine wanasahaulika malishoni, wengine wanaenda malishoni wakati kwao kuna sherehe. Si angeambiwa tu akae hapo tu, aangalie tule vile tu anabarikiwa, aangalie tu, hata asipajua chochote, lakini mbuzi ingechungwa na nani katika hiyo siku? Unaweza nyimwa haki yako, lakini hauwezi ukanyimwa baraka zako. Bwana asifiwe. Sasa ni kwako Samueli, unaonaje? Fungua yote, hata kama ni yote katika yote. Oh, haleluya, inafunguka. Hey, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Hey, weke maji yatiririka, mafuta inatiririka, inatiririka. Oh, ubarikiwe Bwana. Uweke yote.
Na hata ile kigoda mnaita aje hiyo? Oh, yes. Bwana asifiwe. Mungu hatazami uso. Kuna wengine tumefungia nje sababu tunatazama uso. Hey. Lakini hatujui Daudi yako. Bwana asifiwe. Hatujui mwenye amesahaulika ndio mwenye baraka. Usijali umesahaulika mara ngapi kwenye nyumbani, umesahaulika mara ngapi? Kuna siku watasema hatutaketi mpaka afike hapa, hatutaketi, hatutaketi, tutasimama mpaka afike hapa. Bwana asifiwe. Daudi akatiwa mafuta. Nikwambie tofauti ya kutakaswa na kujitakasa. Bwana asifiwe. Wale saba walitakaswa, Daudi alijitakasa hata akiwa malishoni. Yeye ako malishoni, yeye ako peke yake, yeye ako kwa shida peke yake, lakini Mungu na aitwe Mungu. Mungu wa Daudi na aitwe Mungu, na aitwe Mungu wenye matumaini, hata tukiwa malishoni. Waliosahaulika kwa wazazi wao, wewe sio ya kuwa kwanza. Yesu alikuwa na alisahau, na yule mdogo kitinda mimba akaonekana kazi yake ni ya kondoo peke yake, hakuna kazi ingine anaweza. Kazi yenye anaweza ni kuchunga kondoo peke yake. Nyinyi sasa mnaona aje? Naona kama Mungu ako na mapendeleo. Si fair, ni kweli, sababu nyinyi mnaangalia Eliabu, tuambie kitu, wewe umeonaje? Ongea. Ni kweli, sababu wewe uko sawa, lakini huwezi ukafika pale hata kama uko sawa. Si ungemnunulia manguo angalau akae vizuri, lakini si uliona yeye ni bure, uliona yeye hawezi. Hata nikimnunulia anaenda sherehe wapi? Na kazi yake ni kuchunga kuanzia Januari mpaka Disemba, ako malishoni, lakini wewe unasherehekea tu. Waliosahaulika, nikwambie siku ya leo, Daudi alipatikana. Sio yeye alisema, sio yeye alisema, lakini waliambiwa ya kwamba tusimamishe hapo. Haijalishi kondoo itakula nini, wacha ikae huko, lakini Daudi yeye ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Hata kama vita inaanzianga hapo, wacha ianzie kama nimebarikiwa, wacha ianzie kama nimetiwa mafuta, wacha ianzie kama nimeendelea mbele, sitarudi nyuma, kwa maana nimetiliwa mafuta. Hata mkinikataa, nimetiliwa mafuta. Si muende mkimsalimia tu, hata kama roho yenu ni ngumu. Msalimie hata kama ulidhania ya kwamba ni nyinyi ndio namba moja, tunaona hata muuliza sasa, wewe labda unajifanyanga umefika hapa aje, imekuwaje? Hata wengine hata Daudi yeye ndiye kusema, hata kama nyinyi ni wakubwa. Bwana asifiwe. Hata kama Eliabu mara nyingi alikuwa anamuuliza, hata kama anajua amepigwa mafuta, na wewe umewachia nani? Wewe kimbelembele yako umewachia nani? Ile mbuzi ya baba umewachia nani? Najua umekuja kujionyesha hapa, wewe umeachia nani? Sababu hawaamini ya kwamba amebarikiwa, hawaamini ya kwamba wewe ni namba moja, lakini mubarikiwe sana, sababu nyinyi ni watu wa maana. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niongee juu ya mbarikiwa. Ukienda katika Isaya 6:15 tutaona huyo mwenye mbarikiwa. Mtu mmoja atusomee katika jina la Yesu. Isaya ni 6:15 mpaka 17. Hata Yesu ameona haijaenda vizuri. Nilikuwa nadhani ni yule mkubwa, kumbe ni yule mdogo. Isaya 60.
Na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako. Nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. 16. Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. 17. Badala ya shaba nitaleta dhahabu, na badala ya chuma nitaleta fedha, na badala ya mti shaba, na badala ya mawe chuma. Tena nitawafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakutozao fedha kuwa haki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia ya kwamba wewe ambaye umewachwa na kuchukiwa, Bwana asifiwe, kama vile Daudi aliwachwa na akachukiwa. Bwana asifiwe. Utanyonya maziwa ya mataifa uliowachwa na kuchukiwa, utanyonya maziwa ya mataifa. Bwana asifiwe. Utanyonya matiti ya wafalme. Hey! Uliowachwa na kuchukiwa, utanyonya matiti ya wafalme. Mungu ameandaa mema kwa ajili ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Uliowachwa na kuteswa, sijui umewachwa namna gani, utanyonya matiti ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Badala ya shaba nitakufanyia nini? Nitakupatia dhahabu. Haleluya. Tunahitaji shaba, Mungu anatupatia dhahabu. Badala ya chuma, Mungu anatupatia fedha. Waliowachwa, walioteswa, walioonekana ni bure, watanyonya. Haleluya! Haleluya! Walioteswa na kuachwa, wao sio bure. Sikia kama uko chini sana. Bwana asifiwe.